Swala jingine ambalo nataka nilichomekee leo kwa kutoa huduma wetu wa mitandao ya simu, kumeanza kuzuka wimbi la watumishi wasiokuwa waaminifu katika makampuni ya simu kutoa taarifa za wateja wenu. Mtu anabifu na girlfriend wake au mkewe au mmewe, anakorudi na mtu wa kampuni ya simu, anaenda anaprintiwa taarifa, anapewa. Niwaombe sana makampuni ya simu, tukasome vizuri sheria. Kuna sehemu ambayo inasema nani anaweza akapata taarifa na ni mamlaka na kwa malengo mahususi. Vyombo vya dola vinaruhusiwa kupata taarifa, mahakama inaruhusiwa kupata taarifa, lakini sio mgomvi wako anaruhusiwa kwenda kupata taarifa. Sasa hii nataka nitoe rai, na tutakuwa kali sana na TCRA mko hapa, na mimi nitoe rai kwa wananchi ambao watapata fursa kutusikia, endapo wana malalamiko ya taarifa zao kuvujishwa na makampuni ya simu, basi hiyo kampuni tutaichukulia hatua kali sana. Sheria zipo, twende tukakae kuongea na watumishi wetu kulinda maadili ya kazi zao na kuhakikisha kwamba hatuna ujivujifu wa taarifa. Na sisi kama wizara tunataka twende mbali kuhakikisha kwamba sasa tunatunga sheria ambayo italinda faragha na taarifa za watumiaji wa mitandao ya simu. Hii ni mikataba na watoa huduma, lakini ndani ya wizara mpya ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, hili sisi kwetu ni tukio la kwanza. Niwapongeze wote ambao mmeweza siku ya leo kufika hapa kuja kushuhudia tukio hili muhimu ambapo tunakwenda kutia saini mikataba ya kuongeza wigo wa mawasiliano katika kata 61 na vijiji vipatavyo 173 kwa malengo ya kwamba Watanzania 703,000 kipindi mradi huu utakapokamilika, basi nao wataweza kuyapata mawasiliano kwa gharama ya bilioni 6.9. Tangu mfuko wetu wa mawasiliano kwa wote umeanza kufanya kazi mwaka 2009, tumeweza kuzifikia kata 1057 na kuwawezesha Watanzania milioni 12 kuweza kupata huduma za mawasiliano, hususani kule maeneo ya pembezoni na vijijini ambapo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mawasiliano. Na mimi kuna kauli moja ambayo nimeisikia hapa ambayo sasa nataka tuanze kuibadilisha: maeneo yasiyokuwa na mvuto wa kibiashara. Sasa hii kauli sisi wote ambao tuko hapa nilikuwa nataka tuondokane nayo. Hakuna eneo lisilokuwa na mvuto wa biashara. Sasa hivi mawasiliano ni huduma kama zilivyo huduma nyingine.